Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Toeni, rudisheni, rudisha yote kama nyinyi wanaume.
Sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigiana kelele mambo ya kanisani.
Mambo yenu mtainuliwa, mtoke bottom, mupelekwe wapi? Hapo.
Sasa wewe
Mchecheto,
Hiyo kitu inaitwa SHA, SHI, SHIF, it does not work. Haifanyi kazi.
Mimi nashangaa wanasema hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe
Eti Raila ameshikishwa handball ya Adani.
The Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be at Adani Gate. Deal with the issues as they are.
Chepsongol maaskofu. Waonaje?
Hii shida ilikuwa wakati wa Moi. Mlitatiza Moi na ni Catholic tu alitatiza Moi. Lakini Kibaki akashika, Kenya ikanyamaza. Uhuru akashika, Kenya ikanyamaza. Is it because Ruto Uhuru alikuwa Mkatoliki? Is it because Kibaki alikuwa Mkatoliki? So huyu mwingine mtu ya AIC ndio mnajaribu kuchochea.
Wa?
Sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja. Mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni mawimbi humu nchini, huku kila mmoja akivutia upande wa kwake. Suala la maaskofu na serikali ya Rais William Ruto, masuala ya Adani na masuala ya urithi wa kiti cha ODM.
Hiyo kitu inaitwa SHA, SHI, SHIF, it does not work.
Mbunge wa Mboka anasema hii mambo ya ati nini?
Hiyo kitu inaitwa SHA, SHI, SHIF, it does not work.
Rais
Mimi nashangaa wanasema hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe alafu unakuja kuambia wananchi, kutapeli wananchi ati hujui.
anasema hivyo. Ala, mambo gani haya tena? Na kwanza kuna maaskofu au maaskofu rais.
And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
Lakini aliyekuwa naibu wako anasema stop it.
Because hiyo barabara mumeenda, and we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders.
You think so, rais? We, mama tuache Raila mjibu.
Yeye ni mjinga.
Na hii mambo ya shisha sitafanya mambo ya kupata watoto ikuwe ngumu sana. Rao.
Kazi ya baba kwa mambo ya uzazi ni kidogo sana. Sekunde moja tu ndafu kisha. Kazi ya baba kwa mambo ya uzazi ni kidogo sana. Sekunde moja tu ndafu kisha.
Yeah. Ni magumu haya. Hii itawezana na hii mambo ya shisha kuingiana. Lakini maaskofu anasema eti uongo mwingi serikalini. Chepsongol.
Someni Biblia, rudini soma Biblia vizuri. Mmesahau kusoma Biblia. Soma Biblia vizuri. Musa wakati alipokuwa anajenga nyumba, Mungu alimwambia, ambia wana Israeli watoe mali yao, sio ya kusukumwa, mtu atoe kwa hiari.
Atu wanasema ati serikali ya Ruto imejaa waongo na pesa atu wamerudisha. Hai bwana.
We want to see that, tuone hiyo bila hiyo mmerudisha pesa. Na kama ni kurudisha pesa, tangaza kutoka leo hii. Hiyo yote ambayo Ruto alitoa kwa makanisa, wanye toeni, rudisheni. Rudisha yote kama nyinyi wanaume. Tunataka hiyo pesa mrudishe, tuwapatie wale watu ambaye wako na shida.
Mtawezana?
Hamukujua kwamba tulikuwa wanasiasa wakati tulikuwa tunajenga makanisa? Hamukujua kwamba tulikuwa wanasiasa wakati tulikuwa tunasaidia nyinyi mbeleni kununulia magari?
Sudi, hii mambo ya makanisa namna gani?
Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigiana kelele mambo ya kanisani.
Kuna kelele sana sasa hivi. Mnaenda mbinguni kweli?
Sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja. Mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe.
We, kwani what happened, Mheshimiwa Sudi?
Nataka niwaombe msamaha kwa sababu labda sisi tunawakosea saa zingine, tunaenda direct kanisa pale chini, na kumbe labda ulikuwa unataka upitiwe ndio tufike pale, ama sielewi ni nini, kwa sababu wale pastors na fathers wale pale chini na waumini wa kanisa, labda unapata ni watu wanachanga mpaka wengine hata wanatoroka kanisani because
Ala, ndio wakakataa pesa ya rais eh?
Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, nitakutafutia shilingi milioni 5.
They have turned Kenya into a lying nation. Kila kitu wanasema ni uongo.
Na hata Peter Salasya anasema Rao ameshikishwa handball.
Na yeye bado anasema hivyo, yeye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii Sisi hatutaenda hiyo safari ya kuweka kwa mnada na mtu mwingine.
Ehe.
Based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private.
Ndio haya baadhi ya wanasiasa wanasema.
Wakasema mama mboga, watu wa chini, bodaboda, mambo yenu mtainuliwa, mtoke bottom, mupelekwe wapi?
Wanasema hii ndio itakuwa ni ati Ruto Care. Hao watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo.
Lakini mmeingilia sana rais nyinyi. Wamboka.
Itakuwaje mtandao platform ya kubeba SHI na SHA i cost 1.4 billion ikipewa Adani, itakuwa namna gani? We must speak, na lazima tuambiane hii maneno ya ukweli.
You mean you don't understand this? Simple logic, Wamboka.
Mimi nashangaa wanasema hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe Alafu unakuja kuambia wananchi, kutapeli wananchi ati hujui.
Hey. Na sasa babu anasema anapita na ile kitu ya baba. Sema hii mambo ya baba na Adani, haya amepita na ODM.
Majenzi tear gas. Ukiongea juu ya kurithi baba, utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana?
Yote 9, 10, mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu.
It is quite alarming, uncouth, barbaric, na worst of all is satanic. Lecturer au doctor kwenda kwa barabara juu ya pesa. Kama wewe president mwenyewe ndio ulisema ulisoma na kuku, ukafunzwa na kuku na mayai. Saa hii lecturers wako kwa barabara wanagoma. Au professor mwenye alikufunza ako kwa barabara anagoma juu ya pesa. Wewe uko kwako unasikia vizuri. Sasa hiyo ni nini serikali yetu?
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.